Bana, Bibi Aziza alikuwa anampa uroda bwana mkubwa Devan, ila ghafla mlango ulipata kugongwa. Mama yake Devan ndo alikuwa anagonga ule mlango. Mama yake na Devan amemfuata Aziza waweze kurudi nyumbani kwa sababu ameshaboeka kukaa hapo hotelini. Lakini bwana mkubwa Devan alimkatalia, akamwambia mama, wewe nenda. Kwanza nani amekuelekeza hapa? Kisha bwana mkubwa akafungia mlango mama yake na kurudi kwenda kujisasambua zake. Sasa bwana mkubwa Mesut akamtumia message Devan na kumwambia kwamba hoteli ile ya Aras haina shida yote, lakini bwana mkubwa Mesut alivamiwa na mtu ambaye hajulikani. Ule jamaa alimpokonya funguo na kumfungulia chumba cha bwana mkubwa alichukua amewekwa Hazan. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Devan anapata ile message akasema Mesut safi sana. Hasa kana rudi kupata zake urodo kwa bibi, ghafla atumiwa message. Message ile ilikuwa ya vitisho ambayo hivi hatari iko mlangoni kwenu. Anatoka nje anaenda kukuta kibox. Bwana mkubwa Devan anachukua ile kibox na kukiangalia ndani anakuta kuna bahasha ambayo anaambia maisha yako ni mafupi kama hao vipepeo wawili kwenye hicho kibox. Bwana mkubwa akaanza kupanic, akasema imekuwaje mtu anaweza kujaji kwenye ngome yangu? Anacheki message za Mesut, anamwambia Mesut, mimi niko mlangoni kwa Hazard, hakuna shida yote. Bibi Aziza kwa uoga akampigia mdogo wake Zelia, uko wapi Zelia? Kila kitu kipo sawa. Wadogo zangu akamwambia dada, hamna shida yote, kila kitu kipo fresh. Sasa Zelia mwenyewe bana alikuwepo na bwana mkubwa Yusufu. Yusufu ameombwa aende kwa bibie Zelia kule kwa yule imamu akafanye fujo, lakini bibie Zelia anamuhofia sana Yusufu ataenda kukiamsha kupindukia, lakini bwana mkubwa Yusufu anajaribu kutuliza, mwambie sikiliza, tafadhali usinifanye nijitie kuomba msaada wako na kuomba uwe mpole, naomba unisikilize mimi nitacho kuongoza. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devan akaitisha kikao cha dharura cha walinzi wote, akaambia jamani, kama kuna mtu ambaye hayupo pamoja na sisi, tafadhali naambeni mniambie. Akaambia tafadhali, tafadhali naambeni mnipe taarifa. Kisha akaambia nyinyi ondokeni, muendelee na kazi zenu. Bwana mkubwa Jemo bana alikuwa anaandaa mazingira fulani hivi mazuri na anapamba pamba ili bibi Melisa aweze kumvutia. Kisha kazima tairi pale na giza giza fulani hivi, sababu alikuwa amewasha mishumaa, mshikaji kana jiangalia angalia nywele zimekaa vizuri, sababu bibi Melisa alikuwa tayari kashafika. Melisa anamwambia vipi, mbona kimya? Nimekugongea sana. Anambia hamna. Vipi, mbona umeme hakuna? TANESCO ameshakata. Anambia hakuna. Bibi kuingia ndani anashangaa, mbona nyumba pamependeza. Bwana mkubwa kujichukulia pointi nyingi, akaplay muziki, kisha akamkumbatia bibi akamwambia mimi na wewe ni mpaka kifo, Melisa wangu. Melisa akawekwa mpaka kwenye kiti taratibu, bibi akiwa na nusa nusa ile maua kama nyuki bana. Bibi anashangaa bwana mkubwa Jemo anafungulia kibox cha pete na kumwambia hivi, Melisa, upo tayari kuolewa na mimi? Melisa kuona vile akapagawa, yaani akili ikaacha ubongo, ubongo ikaacha akili. Bibi akapagawa kinoma noma na kumkumbatia bwana mkubwa Jemo. Sasa kwa upande wa pili, mamake na Hashmit anaamua kufunika picha ya marehemu mume wake na kuja na swala lake hilo moja. Swala lake ni kwamba hivi ameshapata mubaba wa kuzeeka naye, na huyo mubaba ni mwalimu wa English wa bwana mkubwa Hashmit, anaitwa Osman Bey. Bwana mkubwa Hashmit kusikia vile alimind kinoma noma, mwambia mama, haiwezekani. Lakini mama yake ambaye mwanangu, ndio uamuzi nilioamua na nimemwalika kesho hapa kwa ajili ya kahawa ya jioni.